Ninapanda hapa kuwaletea neno hili. Shabaha na lengo kubwa ni kwa sababu kuna wale ambao kweli wana hamu ya kumtumikia Mungu, kweli wana hamu ya kumjua Mungu, kweli wana hamu ya kumtambua Mungu, lakini wapi otrepandregasani. Kuna kakitu ambako kako ndani yako ambako ni haka kaitilafu kakupenda kumpendeza mwanadamu zaidi ya kumpendeza Mungu. Unapochuja unamweka mwanadamu hapa na unamweka na Mungu hapa. Umekosea ndugu yangu mpendwa. Unapochuja unaweka mumewe hapa na unaweka mkewe hapa. Otripad. Unaweka, yani ni kama unashindwa kuacha hivi ili uambatane na hiki ambacho hiki kisionekana, hiki kisiojulikana na wengi, hiki ambacho yani otripad manana. Njia hii ambayo wengi wameshindwa kuiona. Olamir, unashindwa kuambatana na hiyo ni kwa sababu hawa ambao unawaona ndiye ambao wanakuzuia katika huyo utukufu. Hawa ambao unaona ndio ambao wanakukokota usiwe karibu na huyo utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Itakupaswa uchague, itakupaswa uchague, itakupaswa uchukue hatua, itakupaswa uchague. Bo patandererasetete. Mungu ninakuita mahali hapa. Neno letu la leo ni vema kumpendeza Mungu kuliko kumpendeza mwanadamu. Kuna wengi ambao wanasikia neno, kuna wengi ambao wanasikia neno na neno kweli limewagusa, lakini anapoenda nyumbani anasikia maneno ya mmewe, anasikia maneno ya mkewe, tena huyu anavunjika moyo, anaanguka katika dhambi hiyo. Kuna wengi waliohubiriwa wakakemewa na Bwana majeshi, acheni mafuta, acheni kusuka, acheni mivalio ya kidunia, lakini kwa sababu mmewe hakuanza tena kumuona kama gisi alivyokuwa anamuona, akaanza kurudia tena kimoja kimoja, kimoja kimoja. Kuna watu wengi sana ambao watakwambia kwamba mimi nikija ibadani ndio huwa ninajistiri, lakini nyumbani mme wangu apendagi hiki. Huyo ni ujinga mtupu. Pia vile vile kuna wa vijana ambao wanataka kumtumikia Mungu, lakini ukiona mapicha zao kwenye mitandao ni mapicha za kidunia. Unaona naye anapiga kasuti, naye anapiga bumiwani, naye anavaa kacheni, lakini muda wa Mungu anavivua vyote. Hapo unasumbuliwa na ugonjwa ambao unaitwa kumpendeza mwanadamu. Huyo ni ugonjwa na ugonjwa huyo hautoki kwa Mungu bali unatoka kwa Ibilisi. Ugonjwa huyo unatoka kwa Mungu na wala hautoki kwa Ibilisi. Hauwezi ukampendeza Mungu na wakati mwanadamu anakutuma wewe usijisikie uhuru na zile sharti ambazo Mungu amekupa. Kama Mungu amekwambia ya kwamba usiwe unavaa mavazi ambayo iko trending, mavazi ambayo inapendwa na wengine, mavazi ambayo inajulikana na wengine, wengi wanaona kama ni mavazi mazuri. Kama Mungu amekwambia uepukane na mavazi hiyo, lakini wewe unaona kama vile watu hawa wamekuzidi value, watu hawa ni bora zaidi kuliko wewe. Yani haujisikii ule uhuru kuwa karibu nao kwa sababu wewe mavazi ambayo Mungu amekupa hayafanani na ya kwao. Huyo ni ugonjwa ndugu yangu, na huyo ni ugonjwa ambao utafikisha wengi jehanamu. Epukana na ugonjwa huyo, epukana na ugonjwa huyo. Kuna watu wengi ambao nimewahubiria Injili ikawafikia ikawagusa na wakaacha kabisa, hasa wanawake ambao wanasumbuliwa sana na manywele manywele. Nitarudilia tena na nitarudilia mara nyingi. Ufalme wa mbinguni hakutakuwa ambaye ataingia na manywele chafu za kidunia, nywele ambazo zimeanzishwa kuzimu. Kwa nini? Mnaweza kusema mbona wanatuhubiria tusivae hiki, tusivae hiki, tusivae hiki, na wakati hawatuambii kwa nini tusivae. Ni kwa sababu Mungu aliumba nywele zako zinastahili. Mungu aliumba nywele zako zinaenea. Mungu aliumba ngozi yako inaenea. Mungu alikuumba wewe uko perfect. Mungu amesema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Yaani Mungu aliumba mwanadamu kwa utukufu wake, utukufu wake, yaani utukufu upretandarakasa. Lakini wewe utukufu huyo ukaona siutaki Mungu, sitaki pua ulionipa. Kuna watu wanabadili mapua zao wanaziweka ndefu zaidi. Trepad ailim. Kuna watu ambao wanabadili mashepu zao. Kuna watu ambao wanabadili hata urefu siku hizi. Kuna watu hata urefu wanaongezea mifupa ili waonekane warefu zaidi. Kuna watu ambao wanabadili miili yao, unakuta kitu kinavimba hivi. Huyo yote ni ujinga na ubatili mtupu.
Kuna watu ambao hiyo yote ni kumtukana Mungu. Unamtukana Mungu wakati umebadilisha kitu ambacho Mungu amekuumba nacho. Hauwezi ukampenda Mungu na wakati haufurahii kitu ambacho Mungu amekupa. Haiwezekani. Trepandre kalasani. Ni kama vile mtoto wako ambao umemzaa, unamnunulia nguo, unamnunulia hiki, unamnunulia kitu ambacho kinafaa, lakini unakuta kesho yake ameenda ametembelea jirani, anarudia amevaa mavazi ambayo jirani amempa, na mavazi ambayo wewe umempa hayavai tena. Wewe utajisikia aje? Mtoto huyo alikudharau, mtoto huyo alikutukana, mtoto huyo hakukuheshimu, kwa sababu mtoto ambaye anamtii baba yake atakuja kwanza kwa baba yake na atamuuliza. Wengi mnashambulia shambulia vitu, mnashambulia vimavazi, mkisikia hiki kimetoka nyinyi nao mnaparamia. Mkisikia fulani amevaa lukofia la hivi, siku hizo wanawake hawavai tena hata vitambaa. Unakuta lukofia au unakuta kofia wao. Wengi wanavamia vamia, oh, kwa sababu fulani amefanya hiki, na mimi nitafanya hiki. Tresandra batandrego. Kwa sababu umeona mwimbaji fulani yeye naye anavaa macheni, yeye naye anavaa kasuti ka kungarangara, eti wewe naye utavaa hivyo kwa sababu wewe amefanya. Hapana, inakupaswa kwanza nenda kwa muulize baba yako. Oh, baba yangu uliyenizaa, baba yangu uliyeniumba katika tumbo la mama yangu, Mungu wangu wa mbinguni, nifunulie Bwana majeshi, vazi hili linafaa, vazi hili linastahili, vazi hili litakupendeza. Na kama Mungu anapokuambia no, acha na wala usifuatie hizo njia zao. Ni njia za ubatili, ni njia ambazo zitakupeleka jehanamu, ni njia ambazo zitakuangusha, ni njia ambazo zitakudondosha, ni njia ambazo hazitakuweka karibu na Mungu wako, ni njia ambazo zitakupeleka kwenye vilio na vilio vya kusaga meno. Oh, pray. Hallelujah. Hallelujah. Hasatandarago. Neno letu la leo ni vema kumpendeza Mungu kuliko kumpendeza mwanadamu. Somo letu linaanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wake wa 26 hadi 28. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndipo yule mkuu wa walinzi wa hekalu wakaenda pamoja na askari wakawaleta wale wa mitume, lakini bila ghasia, kwa sababu waliogopa kupigwa mawe na watu. Wakisha kuwaleta mitume, wakaamuru kusimama mbele ya baraza ili kuhani mkuu awahoji. Tuliwaonya kwa nguvu msifundishe kwa jina hili, lakini ninyi mmeijaza Yerusalemu yote mafundisho yenu, na tena mmekusudia kuleta damu ya mtu huyu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kuhani mkuu anahoji hao mitume. Ni baada ya mitume walifungwa kwenye gereza, walipigwa, lakini cha kushangaza, isipokuwa kulikuwa walinzi ambao wanachunga gereza hiyo, wakawakuta hawapo tena. Malaika wa Bwana amekuja amewatembelea usiku na akawafungua. Sasa wamewakuta wanafundisha. Ledre pandre gasa. Wakawakuta wanafundisha. Kwa kuwa walikuwa wanaelewa kwamba hawa watu wamekuwa wameanza kupendwa na watu, wangewachukua pale kwa ghasia au kwa haraka haraka au kwa hasira, watu wangekasirika na wangewapiga mawe. Kwa hiyo wakaenda kwa utaratibu kuwachukua kama vile ni wafungwa wa kawaida. Lakini walipowaambia kwamba mitume msihubiri tena na msitape tena neno hili, jina hili ambalo ni jina la Yesu Kristo, wa mitume wakawaambia kwamba ni vema kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Ndio neno letu la leo. Ni vema kumpendeza Mungu kuliko kumpendeza mwanadamu. Wakapigwa siku hii wa mitume, walipigwa, wakapigwa, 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 wakapigwa michapo. Lakini baada ya kupigwa wameenda wanafurahi. Kuliko kulia, hii wameenda wamefurahi. Wakasema, oh Mungu, tresatra, tunafurahi kwa kuwa tulipigwa kwa ajili ya jina lako. Na hiyo ndio silaha kubwa ya Mkristo. Unapoona unapigwa kwa ajili ya Yesu Kristo, elewa kwamba hapo huko katika njia ya kweli. Hauwezi ukawa mtumishi wa Mungu wa kutapwatapwa kila siku. Ni lazima utapigwa. Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu wa kutapwatapwa kila siku. Hauwezi kuwa Mkristo wa kutapwatapwa kila siku. Ndio maana kuna majaribu mengine, furahia majaribu nyingine, furahia tu. Kwa sababu nitakwambia kwa uhakika, kuna jaribu zingine ndani ya maisha yako utakufa na Mungu akuyajibu. Ana kusudi kubwa juu ya maisha yako kupitia jaribu hiyo. Ana kusudi kubwa ya kukuhimiza wewe katika imani. Kuna jaribu zingine ndani ya maisha yako utakufa ukingali na jaribu hizo.
Kuna shida ambayo iko ndani ya maisha yako, utakufa ukingali na shida hiyo. Kuna tatizo la afya ambalo linakusumbua na hilo tatizo utakufa uko nalo. Sio eti ya kwamba Mungu asikii ombi lako, sio eti ya kwamba Mungu anakuchukia, sio eti ya kwamba Mungu anakupiga pigo. Mungu anakuhimiza katika safari. Paulo akasema, kwa hiyo nitajisifu kwa ajili ya udhaifu wangu. Alikuwa na udhaifu, alipomwomba Mungu, Mungu akumjibu. Mungu akamwambia, neema yangu inatosha. Neema ya Bwana inatosha siku zote. Ila ni vema kumjua Mungu kuliko kuponywa na Mungu. Ni vema kumjua Mungu kuliko kusikia sauti ya Mungu. Ni vema kumtii Mungu kuliko kushiriki pamoja na watumishi wa Mungu. Ni vema, unaweza ukashiriki na pamoja na watumishi wa Mungu, unaweza ukajulikana kuwa mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa na vyeti vya uchungaji, vyeti vya uaskofu, lakini usipomjua Mungu na kumtii, wewe ni tupu, wewe ni sawasawa na bure. Siku ya kiyama Mungu ataangalia vyeti vyako. Hopatadarago. Siku ya kiyama Mungu ataangalia kazi yako na jinsi ulivyoifanya. Sasa kazi ni nini? Kazi ni maisha yako uliyoishi. Je, uliishi maisha ya namna gani? Umemtii Mungu katika kila jambo? Wakati Mungu alikwambia nenda ukafundisha hiki, wewe ukaweka uoga. Je, umetii hilo? Wakati Mungu alikufunulia kitu kuhusu kanisa, je, umeenda na ukaonya? Tremandrega, wengi watapigwa na Mungu kupitia njia hiyo. Njia ya kutokutii, njia ya kutokupenda kumpendeza Mungu. Oh, siwezi nikasema hiki, watu wataniona vibaya. Ule ni ugonjwa. Hapo umesema ya kwamba Mungu awa watu wanastahili kuheshimiwa kuliko wewe. Kuna elimu nyingi sana ya uongo ambao manabii huwa wanafundishwa. Kama unatokea kwenye nchi ambaye Mungu ameteua manabii wengi, najua nchi zetu za huku East Africa ni nchi ambazo Mungu ameteua manabii wengi, lakini kuna somo ya uongo ambayo huwa inahubiria na wababa wa kiroho au baba wa imani. Ni somo kuhusu hekima. Wakati kijana amepokea karama ya kutabiri na kingali kijana, kitu chao cha kwanza kufanya huwa anamuhimiza kijana huyo hasiwe radhi kutabiri. Yaani wakati Roho Bwana anakuja kwake, ajifunze kujizuia, ajifunze kujifunga. Huyo ni upumbavu mtupu. Ninajua watu ambao walijifunga funga, Mungu akawanyang'anya karama hiyo. Kujifunga funga kwa Mungu akawanyang'anya. Mungu akosi akili eti amekupa neno ya kuonya kanisa. Mungu akosi akili eti amekupa shauku ya kukemea dhambi. Mungu akosi akili. Ana akili yake timamu na ana shabaha kubwa. Roho wa Mungu ni Mungu ndani yako, anataka kuhimiza kanisa lake. Wewe ni nani kusema eti ya kwamba huyo ni Mungu na mwanadamu anapaswa jizuie, kwa kuwa hiyo sio hekima kuongea mambo kama hayo hadharani? Wakati Mungu amekwambia sema mambo hadharani, sema mambo hadharani. Wakati Mungu amekwambia haya mambo utayasema kwenye njia hii, sema kwenye njia hiyo. Elimu nyingi za ubatili kuzuia manabii wasitabiri. Wanaogopa uchawi wao usiwekwe wazi. Hapa ninasemaga hiki kitu sana. Kama wewe ni nabii, njoo ukatabiri. Oprekatandarago. Kama wewe ni nabii, funguka. Trepas alamindirego. Wengi mnanyang'anywa vipawa na Mungu kwa sababu kutokumtii Mungu. Wengi sana. Una shauku ya kuombea mtu, lakini unaona moyoni mwako labda anaweza kazani hiki. Nenda kwanza ukamwombea huyo mtu. Nenda ukamwambie nina shauku ndani yangu ya rohoni mwangu, Mungu ananiambia kwamba nikakuombee. Kuna mwanamke fulani najua kuna city fulani, kuna mtumishi wa Mungu hapa kwenye huyu mji akafunuliwa kuhusu mwanamke kwamba haende kumuombea. Lakini mtumishi wa Mungu huyo hakuenda kumuombea. Amewekaga aibu, wala watu watamuona vibaya hivi na hivi, labda watu watazani labda amekuwa na mahusiano na huyo mwanamke. Ujinga mtupu. Mwanamke huyo akafariki, alifariki baada ya miezi kadhaa akafariki. Hiyo ndio hasara kubwa. Wakati Mungu amekwambia kitu, wewe umeweka zingine hekima kibinadamu umezichanganya na hekima ya Mungu. Haviendani, kadrepa, haviendani hata kidogo. Ni vema kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Ni vema kumpendeza Mungu kuliko kumpendeza mwanadamu. Unaweza ukawa mtu wa kudharaulika machoni pa watu. Watu ni watu tu, na watu watakuwa watu wa kudharau viumbe vya Mungu. Siku zote watu kazi yao ni kudharau viumbe vya Mungu. Stori ya Sodoma na Gomora, kitu kikubwa mnapaswa muelewe ni hiki.
Wale watu wa Sodoma na Gomora hawakuwapaga hata wale malaika muda wa kukagua Sodoma nzima kama kutakuwa mtu ambaye hana dhambi, kwa sababu ndani ya Sodoma na Gomora mulikuwa watoto wadogo ambao hawajatenda dhambi. Ndani ya Sodoma na Gomora mulikuwa watoto, mulikuwa pia watu ambao walikuwa vizuri. Lakini wakati wale wa malaika kukanyaga, basi Sodoma nzima ikacharuka. Ikacharuka. Sasa watoto nao pia walicharuka, butoto budogo ambao hawajajua hata kuongea. Lakini Mungu aliangamiza kuanzia utoto budogo hawajajua kuongea. Mungu aliangamiza wale wajawazito. Mungu aliangamiza kila mmoja ndani ya Sodoma na Gomora. Ni kwa sababu walishindwa kutii, kupendeza Mungu. Prekatregas. Na vile vile nitakuwa sasa hasira ya Mungu katika siku ya Kiyama. Kama vile Mungu alivyokuwa anaangamiza wana wa Israeli kutoka Misri. Kama vile Mungu alikuwa anaangamiza wana alikuwa anataka kuangamiza wana wa Ninawi. Kama gisi Mungu alikuwa anaua wafalme wa Israeli baada ya kuasi. Vile vile Mungu pia ndiye atakavyoangamiza katika siku ya Kiyama. Hasira yake inajichunga. Hasira yake anaikusanya kwa matendo yako yote. Wakati wote alikwambia hiki, wakati wote tulisikia mafundisho lakini wewe ukaenda kinyume na mafundisho. Wakati wote ulikaripiwa wewe na watumishi wa Mungu lakini ukakataa. Wakati wote Mungu alikuita ukapinga. Mungu siku hiyo, kama wewe ulikataa kuacha hiki, kama wewe ulishindwa kuwa hivi, kama wewe ulikataa kusoma neno, kama wewe ulikataa hiki na hiki, hasira yote hiyo anaichunga prekata utakaposhindwa kufikia toba. Kama ilikuwa ni hasira ya mangumi elfu na maelfu, utapigwa hizo ngumi na maelfu na maelfu katika siku ya Kiyama. Milele utapigwa hizo. Trebadra. Kama ilikuwa ni hasira ya kukuangushia mlima mzima, leo Bwana anasema ya kwamba ni vema hata mlima ungemwangukia mtu ule, kwa kuwa maumivu katika siku ile itakuwa ni maumivu ya hatari. Umeasi sebri tarara, itakuwaje umezaa mtoto, umemvalisha mavazi, umemnunulia, umemsomea, umemfundisha, umemlipia masomo, lakini mwishowe mtoto huyo anaenda kwa jirani, anaachana na masomo yako, anachukua masomo ya jirani, anaachana mavazi yako, anachukua. Utajisikiaje wewe? Huyu ni alama ya kuasi. Na sasa lengo kuu ya Mungu kuhukumu watu wake kwenye njia hiyo ni kwa sababu kama umengeuka Mungu katika mazingira hii na ukakubali ibilisi katika mazingira pia ya kiroho, utamgeuka Mungu tu. Ni ndio shabaha kubwa ya Mungu, anahusika sana na kutafuta utakatifu ndani ya mwanadamu. Lengo yake kuu ni kutafuta utakatifu ndani ya mwanadamu. Mungu anatafuta utakatifu basi. Oh, prekatendego. Hata sisi watenda kazi pamoja na Mungu. Hii ni siri kubwa. Siri kubwa ambayo nitakaowaibia. Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu ambaye haombagi sana. Nitakwambia ukweli. Kwa sababu kuna watu ambao wanafungwa na Mungu, kazi yao sio kuomba. Kazi yao ni kulisha neno basi. Katika wito wangu mimi nimeomba sana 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 sana, tena vifungo vingi sana. Lakini hivi Mungu tena huwa aniruhusu kufunga vifungo. Huwa ninafunga sasa vifungo mara mbili kwa siku, lakini mara mbili kwa wiki. Lakini ndani ya wito wangu mimi nilikuwa ninafunga vifungo kila wiki, siku 3, siku 4, siku 5 kila wiki. Hiyo nilikuwa kawaida, yani nilikuwa nile shauku kubwa. Baada ya kupokea viwango vikubwa vya kiroho, Bwana akaniambia nimekuweka mtendakazi, wewe sio tena trepadre, wewe sio tena muombaji, nenda kalishe kondoo wangu. Na ndio maana hata ukija hapa ibadani mara nyingi Bwana atakuwa ananifunga mdomo tu, iko ananiambia niangalia, angalia huyu, angalia huyu, angalia huyu. Au kama kuna pepo nitaomba, lakini nitaomba moyoni moyoni, sitaki kushtua watu. Pregadremate Cassandra. Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu umefikia viwango mpaka Mungu amekufunga. Sitaki tena wewe unaomba sana, sitaki tena unafunga sana. Nitakuwa na wewe kama rafiki. Unapoongea mimi nitakujibu. Unapokuwa unahitaji mimi nitaijibu. Sio mpaka ushuke kwenye magoti tena. Kuna muda mwingine nitafika humu kabisa, nitataka nipige magoti. Hii nilikuwa sehemu yangu ya kuombea, nilikuwa napiga magoti hata saa nzima iko kwenye magoti. Hivi Mungu anaweza kunizuia? Bwana ataniambia umefanya kazi nyingi leo, lala. Oh, sepra. Umeomba kwa muda mrefu, lala. Tripadrigan. Umehubiri somo nyingi leo, lala.
Kwa sababu kama kwenye huduma tena huwa ninawajulisha hizi edit ni mimi ndo ninazifanya, kurekodi mimi ndo ninazifanya kila kitu. Kwa hiyo akili huwa haiko sawa mara nyingi. Ni Mungu ndiye ambaye ananiwezesha. Sasa mara nyingi sasa, kwa kuwa Mungu ni Mungu ambaye anaelewa mwanadamu una udhaifu wake, huwa ananipa muda pia wa kupumzika. Unaweza ukafikia hivyo viwango wakati uko mtu wa kumpendeza Mungu. Wakati uko mtu wa kumpendeza Mungu na kusahau wanadamu. Wakati uko mtu kama huyo, Mungu anatafuta sana watu ambao wanataka kumpendeza yeye. Mungu aliponiambia niache kazi, nikaacha kazi. Mungu aliponiambia nitoke, nimekuwa college, nimekuwa ninasomea liberal arts. Nilikuwa ninalenga nisomee pia nifikie vyuo vya teolojia ili tu niwe na vile vyeti. Bwana kanitoa kwenye masomo. Lakini ambaye tena aliniingiza kwenye shule halikuwa ni Mungu. Wakati nilikuwa msanii, nimeachana na masomo, nimeachana kila kitu, isipokuwa nilikuwa na akili, yani supreme akili. Mungu tayari alikuwa amenipa akili ya kuelewa, lakini shetani akanipa akili ya kuchukia masomo. Unaweza kuwa na akili sana lakini ukakosa njia ya kutumia akili hiyo, kwa sababu ibilisi amefunga nyota yako. Nyota yangu mimi ilikuwa inafungwa. Ndio maana anasema nyinyi ambao nyota yenu inafungwa, nyinyi ambao nyota yenu imefifishwa, njooni kwa Yesu Kristo, ana uwezo wa kurudisha nyota yako. Kuna maono ambayo Bwana amenipaga kurudisha nyota. Nimejionaga nimerudishwa miaka nyingi iliyopita. Nikajiona mimi niko mtoto mdogo, na huyo mtoto mdogo alikuwa amevalishwa mavazi nyeupe. Sasa sehemu hiyo ambayo tulikuwa tunavalishwa mavazi meupe, kulikuwa wengine watu ambao wamevalishwa mavazi meupe, lakini nilipoona mtoto huyo hakukuwa anaongea, halikuwa kama yuko hivi, kama anazubaa zubaa trepad. Nikamwangalia nikasema huyu ni mimi huyu, na sura yake ilikuwa kabisa oh prima dress motendaraga. Roho Bwana akaniambia shika mtoto huyo. Nikamshika mtoto huyo, nilipomshika nikamnyakua, nikajikuta nimerudia kwenye ulimwengu wa mwili. Oh trepadriga. Mungu ana uwezo wa kurudisha nyota yako, na jina ambalo lina uwezo wa kurudisha nyota ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi nilikuwa mtu wa kubaniwa sana na polisi, na sikuwa nabaniwa polisi sana kwenye mambo ya wizi, hapana. Nilifanya mambo ya wizi mara nyingi sana, lakini sikuwahi kubaniwa. Lakini wakati natembeza gari ni lazima nitabaniwa polisi, au ni lazima nitaingia kwenye ajali. Kuna wakati gari kanirepukia barabarani, karepuka kabisa, na kama uliangalia news hiyo siku, hata mnuzi ikaziwe, gari karepuka, kurepuka kabisa kama movie. Opreka, lakini nikashinda. Mungu anatafuta watu ambao wanataka kumpendeza, na wakati unataka kumpendeza Mungu, Mungu atarudisha vyote ambavyo umekuwa umenyang'anyiwa. Kama Mungu alikuwa anarudishia wana wa Israeli vitu vyao, ni kwa sababu wana wa Israeli isipokuwa alikuwa ni waasi ndio, lakini walikuwa wanajishusha mara kwa mara, walikuwa wanajishusha kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, wakiomba msamaha, wakiomba toba ya kutoka moyoni, na Mungu alikuwa anawasamea, na Mungu alikuwa anawajaza nguvu tena, na Mungu alikuwa anarudisha tena nyota yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wale ambao wana hamu ya kumtumikia Mungu, hii ni onyo kwa watumishi wa Mungu wote. Tafuta kwanza Mungu, elewa kwanza Mungu, utaelewa pia kumpendeza Mungu. Kuna kijana ambaye alikuwa anavamia sana huduma hii. Najua watu kama mnaniangalia kutoka Kentucky mtamfahamu kijana. Alikuwa anavamia sana huduma, ameichafua sana, akaichafua, akaichafua. Sikuwa ninamjibu na sitataja jina lake. Kijana huyo alikuwa anasema ya kwamba eti kunena kwa lugha watu wangu watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Yeye alikuwa anasema kunena kwa lugha, tuseme hapa ninajua lugha ya Kiingereza lakini sio lugha yangu ya kwanza. Sasa kunena kwa lugha ni kumwomba Mungu aniwezeshe katika lugha ya Kiingereza. Sasa nikihubiri kwenye lugha ya Kiingereza, hapo nimenena kwa lugha. Ujinga mtupu. Kijana huyu ameanza kuchafua huduma, ameanza kuchafua huduma. Sasa cha kushangaza, wakati wote alikuwa anachafua huduma, watu ambao alikuwa yuko nao kwenye channel yake au kwenye mitandao yake walikuwa wanakuja kwenye Mlima wa Ukweli. Na jambo hili linatokea kwa watumishi wote ambao huwa wanajiweka ni watumishi, eti wanakuja kuchafua Mtume Meshak. Mungu huwa anawachukua wafuasi wao, Anawaleta kwenye mlima wa ukweli. Ni kwa sababu kweli huwa inabaki kuwa kweli na uongo inabaki kuwa uongo. Mungu anatumia ibilisi, vyombo vya ibilisi kuinua watumishi wake wa kweli. Sasa hasara kubwa ni hii kwenye jambo hilo. Tusiangalie sasa, mbona nabii fulani yeye naye wanasemaga eti ni wa uongo, lakini kanisa yake inaendelea kuwa kubwa. Chunguza sasa wafuasi kwenye kanisa hilo. Je, wafuasi nao ni wa Mungu? Ukichunguza sana hawa manabii wa uongo, hawa mitume wa uongo uongo hawa, ukichunguza sana wafuasi ambao wako pia ndani ya hiyo kanisa, ni watu ambao tu yani hawana ile hamu sana ya kumjua Mungu. Ni watu ambao tu wana ile hamu ya maneno. Unajua watumishi wa Mungu wengi wana ujanja wa maneno. Watumishi wa Mungu wengi wana ujanja wa maneno. Ni kwa sababu ni watu ambao wanaongea. Unapoongea sana pia maarifa yako ya kuongea huwa yanaongezeka. Kama vile vile unaposhika mapicha sana, maarifa yako ya kushika picha huwa yanaongezeka. Unapoimba sana, maarifa yako ya kuimba huwa inaongezeka. Vile vile sasa pia wahubiri, unapohubiri sana, kuongea kwako pia maarifa yako ya kuongea, ujanja wa kuongea huwa pia unaongezeka. Sasa kuna watu ambao wanasumbuliwa tu na matatizo, wanahitaji consultant. Yani wanahitaji mtu wa kuconsult nao. Wanahitaji mtu wa kuambia maneno ya faraja. Ndio maana tunaona makanisa nyingine siku hizi watu Waislamu wamejaa kwenye kanisa hilo. Na Waislamu wanakuja, wanapokea. Hizo ndio makanisa ambazo tuko nazo siku hizi, makanisa za udanganyifu udanganyifu. Unaona? Hizo zinakubali kila mtu, zinakubali kila mtu, zinakubali kila mtu. Kwa sababu zinakubali kila mtu, hazikemei hata mtu. Kusudi kubwa ni kwa sababu watu wengi inafaidisha kanisa nzima. Kuwa na watu inafaidisha watu kanisa nzima. Lakini sisi hatutafuti kufaidisha kanisa. Tunatafuta kumfaidisha Mungu. Nikisema kanisa hapa nimesema jengo. Hatufaidishi, yani hatufaidishi jengo. Tunafaidisha Mungu wa mbinguni basi. Yani kazi yetu sisi kubwa ni kugeuza watu wawe takatifu. Kuna watu ambao walikuwa wanashiriki hapa, lakini baada ya kukemewa na Bwana majeshi wakaanza kuogopa Mungu wa mlima ukweli. Wakaanza kusema eti Mungu wa mlima ukweli hana hekima. Eti Mungu, na ndio pumbavu wa watu wengi sana. Dhambi zako ndio ambazo hazina hekima, ndio maana umeshindwa kumshikilia Mungu. Wengi wataanguka katika shamba la mauti ni kwa sababu ya kosa hii. Mnakataa kabisa kukataa. Mnakataa kuacha njia zenu mbaya. Mnapoambiliwa kwamba ni njia mbaya, mnasema Mungu aniangalie mimi, anaangalia moyo wangu. Kile ambacho kinatoka nje ya muonekano wa kile ambacho kinaonekana kimetoka ndani ya moyo wako. Maneno ambayo ninayatamka yametoka ndani ya moyo wangu. Vazi ambalo nimelivaa ilibidi kwanza ni isipokuwa hili vazi nimeuliza Mungu kabla ya kulivaa. Lakini ingelikuwa ya kwamba nimevaa hili vazi bila kumuuliza Mungu, ingekuwa ya kwamba vazi hili ingekuwa ni wazi ya kwamba imetoka moyoni mwangu. Nimependezwa na vazi hili na ndio maana nimevaa vazi hili. Vinywele vyako ambavyo unavivaa, eti Mungu angalie vinywele vyako. Mungu anaona vinywele vyako na anasema ya kwamba wewe amekuumba kwa ukamilifu, kwa mfano wake, lakini wewe umekataa nywele yake. Umesema nywele yako hairefuki kama nywele za wazungu. Kwa hiyo utanyoosha nywele yako kama nywele za wazungu. Ujinga mtupu. Hey, kuna watu wengi sana ambao wanachafua huduma hii, lakini muda wote wanapochafua wanaongezea wengine watumishi wa Mungu kwenye mlima wa ukweli. Watu wana hamu ya kumjua Mungu. Watu wana njaa ya kumjua Mungu. Na wakati mnaendelea kufundisha na kuhubiri kwenye njia ya kibinafsi, yani mnataka mjiprove kama eti nyinyi ndio mnajua sana. Mnataka mjiprove kama nyinyi ndio mnajua sana, lakini lengo lenu si eti ya kwamba watu waelewe, si eti ya kwamba watu wajue Mungu. Ni lazima huduma zenu zitakufa basi. Na ndio maana unaona watumishi, unakuta mtumishi alikuwa hapa, baada ya miaka 2 ameisha. Mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kenda hapa na anabaki hapo, na kama yuko katika kweli, mtumishi huyu amechanga na vingine, amechanga na vingine, amechanga na vingine. Nimeitwa katika wito wa kukemea. Mimi sijali wewe ni askofu, wewe ni mchungaji, wewe ni nani. Kwenye sura yako kama Mungu ameniambia nikukemee, nitakukemea. Kwa kuwa neno la Bwana limesema, baada ya mtu kutenda dhambi mara mbili mara tatu ya kumuonya, itakupaswa mkemee mbele ya macho ya watu, ili wengine pia wapate kuogopa. Ndio maana kwenye mji huu wachungaji wengi wanachukia Mtume Meshak, lakini wanamuogopa. Lakini vile vile ambao wana roho kweli wananiheshimu. Sio kila sehemu ambapo kuna ukweli eti wote watauchukia, hapana.
Sio kila sehemu eti, sio kwa sababu uko katika kweli, sio eti kila mtu atakuchukia. Mungu aweze kuacha kila mtu akuchukie. Mungu atatuma pia wengine ambao watakuwa karibu na wewe wakusaidie katika safari hii ya kwenda mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa wamitume katika hii Matendo sura yake ya 5, wamitume wanaambiwa ya kwamba muache kulihubiri jina hili la Yesu Kristo, mnadanganya watu. Otre padre gedas. Lakini wamitume wakasimama baada ya kupigwa, otrika, baada ya kufungwa, wakasimama tena wakasema ni bora kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Wakapigwa, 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 wakaenda wanarukaruka na shangwe na vigeregere. Unapojua kumpendeza Mungu, umeelewa silaha kubwa ya kushinda vita vya kiroho. Watu ambao wanaelewa na ndio maana Ayubu wanani, Ayubu hatujui kama alikuwa nabii, kama alikuwa nani. Lakini kwa hakika alikuwa nabii kwa sababu aliongea na Mungu. Nabii ndiye ambaye anaongea na Mungu. Unapoona mtumishi wa Mungu anaongea na Mungu, huyo tayari amedhibitika kuwa nabii. Lakini Ayubu Biblia haitambulisha kama yeye ni nabii. Ila mimi nawaambia Ayubu alikuwa nabii. Ayubu halikuwa ni mtu ambaye tu alimpendeza Mungu sana. Alimpendeza Mungu. Alimpendeza Mungu. Na sio yeye tu, kuna baadhi hata ya wafalme. Wafalme kwenye kitabu cha wafalme, kuna mfalme ambaye Mungu alikuwa tayari kumuua. Lakini akamwambia Bwana, Bwana kumbuka, kumbuka, kumbuka mema yangu ambayo nimeyafanya. Na Bwana akamwongezea miaka ya kuishi. Kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu, kuna vingine vita ambavyo Mungu atakushindia bila wewe kujua. Kumpendeza Mungu kuna vingine vitu ambavyo Bwana atakuongezea bila wewe kuviomba. Kumpendeza Mungu tu. Jifunze sana kumpendeza Mungu. Na somo kwenye somo ya kwa nini Mungu ajibu maombi yako, nimegusia sana kuhusu kuungama. Reason why unapaswa ujue sana kuungama ni kwa sababu wakati unajua kuungama dhambi zako, hapo umeingia kwenye njia ya kumpendeza Mungu. Hauwezi kumpendeza Mungu na uchafu, utampendeza Mungu na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda katika kitabu cha Wakolosai Opreka sura yake ya 4. Maandiko haya yameletwa na Roho Mtakatifu. Nilikuwa na maandiko yangu kibinafsi ambayo ningefundisha, lakini haya ndiyo ambayo Bwana ameleta. Bwana ameleta sura ya 4 nzima. Mtaandika pia hii. Mtakuwa mnasoma kitabu hiki mpate kuelewa upendo ya wa mitume, upendo wa watumishi wa Mungu wa zamani, upendo ambao walikuwa nao. Tutaanza kwenye mstari wake wa kwanza, nasema ya kwamba ninyi mabwana watendeeni watumwa wenu yaliyo haki na yanayostahili, mkitambua ya kwamba ninyi pia mnaye Bwana mbinguni. Dumuni sana katika maombi, mkikesha katika hayo pamoja na kushukuru. Pia tuombeni na sisi ili Mungu atufungulie mlango wa kunena, ili tupate kuitangaza siri ya Kristo, ambaye kwa ajili yake pia mimi ni mfungwa. Ombeni ili nipate kuitangaza Injili kwa udhahiri kama ipasavyo kunena. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkikomboa wakati. Maneno yenu yawe yamejaa neema siku zote, yanayofaa, ili mjue jinsi iwapasavyo na inavyofaa kumjibu kila mtu. Hopregas. Haleluya. Maneno yenu inapaswa iwe maneno inayofaa kwa kila mtu. Yaani haijalishi kama mtu ni mpagani, haijalishi kama mtu ni mtenda dhambi, kama mtu ni mchawi, maneno yako kwake iwe maneno yanayofaa, na Mungu naye atatenda vitu vyake. Ndio maana kwenye huduma hizi za kukemea kuna watumishi wa Mungu ambao wanakemea dhambi, lakini Mungu hakuita katika wito wa kukemea. Kuna watumishi wa Mungu wengi ambao wanakemea dhambi, lakini Mungu hajawaita kuwa watumishi. Wamejiita wenyewe. Reason why kuna hasara kubwa kwenye jambo hilo ni kwa sababu Mungu anaita kila mtu tofauti, cha kwanza. Lakini kwenye kila kitu ambacho Mungu anakuita emo, Mungu anakuita sasa kukemea kwenye njia tofauti. Yaani Mungu haiti mtu eti ya kwamba kama asikemee dhambi. Kuna watu kabisa ambao wanaitwa na Mungu hawatakemea dhambi wazi, watakemea dhambi kwenye njia ya kisirisiri. Huyo ndiyo wito wao. Sio eti ya kwamba Mungu hapo, Mungu anatumika nao na hekima zaidi. Mungu afoke asipofoka, aseme kwa utaratibu, akingali Mungu huyo huyo, hekima yake kingali pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyo ndiyo Mungu. Hola breka sadra. Kama umeitwa katika wito, Mungu amekwambia uwe na hekima, usiwe mtu wa kusema hadharani, uwe mtu wa kuchukua mtu unamkalisha chini. Huyo ni wito wako, shikilia wito. Lakini kamwe usikose kukemea dhambi. Kamwe usikose kukemea dhambi, kwa kuwa unaweza kuwa una watu maelfu ndani ya kanisa lako, na kanisa yote hiyo wewe ni kilalo cha kuwapeleka jehanamu. Ni vema kuwa kilalo kwa kupeleka watu mbinguni kuliko kuwa kilalo pia kupeleka watu jehanamu. Ni vema. Ni vema hata umekomboa watu. Kwa sababu watu wengi wanajijali sana kibinafsi. Holy proud God. Wanajijali sana kibinafsi. Yaani kuna watumishi wa Mungu ambao wanataka kuonekana tu kama yeye ndio anakemea dhambi, lakini wenyewe wako katika dhambi. Wenyewe. Yaani kuna watumishi wa Mungu ambao wanataka kuonekana kama yeye ndio anajua kweli sana, lakini wenyewe wako kwenye kosa. Kuna baadhi ya watu ambao wanashikilia sana Sabato. Sabato, Sabato, usiposhika Sabato, usiposhika Sabato. Sasa swali ambao ninauliza watu wa Sabato, sawa, shika Sabato sio kosa. Sio dhambi kushika Sabato, sio kosa, haujakosea mtu. Lakini nitawaambia hiki, wa mitume walipokea Roho Mtakatifu, ilikuwa ni siku ya Sabato na sebregadandargo. Na hata wa mitume ili makanisa ya Wakolosai, ya Wakorinto walikuwa wanashiriki siku ya Sabato? Jibu ni hapana, hawakuwa wanashiriki kwenye siku ya Sabato. Siku ya Sabato ilikuwa ni siku ya wana wa Israeli kukumbuka, na ilikuwa ni siku ya kufundisha mwanadamu jinsi ya kumjua Mungu. Ila nitafundisha zaidi somo hili. Ilikuwa ni kufundisha mwanadamu jinsi ya kumjua Mungu. Sasa kwa ile siku moja ilikuwa tena ilikuwa ni siku ya kifungo. Kwa hiyo kama wewe unashika Sabato na kama ufungi vifungo kwenye siku ya Sabato, hapo hivi kwanza unaenda kinyume na maandiko. Kama utashika Sabato, uwe pia mkifungo kwenye siku ya Sabato. Ilikuwa ni siku ya kifungo. Ilikuwa ni siku ya kifungo. Yaani ilikuwa siku ya kumjua Mungu. Watakusanyika, wanasikia mafundisho, wanasikia hao manabii wanatabiri. Hiyo ndio ilikuwa ni siku ya Sabato halali. Na pia watafukiza uvumba, watatoa, yani watamtolea Mungu mambo kwenye mifano ya kiroho, mambo yani sadaka za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhika Sabato, hakikisha kwenye Sabato uwe kifungo, uwe unajiuliza hiki, je, Mungu anaongea mpaka siku ya Sabato? Mungu anatumika mpaka siku ya Sabato? Mungu anaponya mpaka siku ya Sabato? Mungu anaponya kila siku. Ila nitawashauria kitu ambacho kitawasaidia nyinyi wote ambao mnashikilia sana Sabato. Sabato hii siku ya saba, siku ya saba ambayo sisi Wakongomani huwa tunaita siku ya saba ni Jumapili. Sisi ndio tunaita Jumapili siku ya saba. Lakini Tanzania wanaita siku ya saba Jumamosi, sio hivyo? Marekani nako wanaita siku ya saba Jumamosi. Lakini pia alatis. Alafu wanaita sasa siku yetu ya saba sisi ambayo ni Sunday, Marekani hapa wanaita siku ya kwanza. Sasa tutatue sasa jambo hili. Sabato halali ni ipi? Mimi nimewahi kumuuliza Mungu, Mungu nipe sabato halali, siku ya sabato halali. Bwana akasema sabato halali hata kama uijue haijalishi, ni kwa sababu siku yote ile unaweza ukaiweka kuwa sabato yako. Kama vile siku yote ile unaweza ukaiweka kuzaliwa kwa Yesu kwako. Lakini cha muhimu kuelewa ni hiki, kila siku unapaswa ujue kwamba Yesu amezaliwa. Kila siku unapaswa ujue kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Kila siku unapaswa ujue pia Mungu anatenda, Mungu anaongea kila siku, kila saa, kila dakika. Nitafundisha zaidi, lakini maandiko matakatifu yaweze kavunjwa, mtu yeyote asiwahukumu kwa ajili ya sabato, kwa ajili ya hiki. Wamitume walishikilia sabato ni kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho tayari mlikuwa wamezoea. Wamitume walikuwa ni wana wa Israeli, lakini Timotheo ameshika sabato. Timotheo hakuishika sabato. Wamitume walikuwa ni wana wa Israeli, ndio maana wameendelea kushika sabato. Kuna sehemu Paulo anasema kwa sheria nimekuwa wa sheria, kwa mataifa nilikuwa kama mtaifa. Yaani alikuwa an adapt. Kwa hao atakuwa hivi, kwa hao atakuwa hivi, ili wote wapate kumjua Kristo. Muhimu ni kumjua Kristo na kumwogopa Kristo. Ndio maana pia Paulo anasema, je, mlipokea roho kwa kushika sheria au mlipokea roho kwa kushikilia yale ambayo mlioyasikia? Yaani ni vema kutii yale ambayo uliyasikia kwa Mungu kuliko kushika Zile amri za Mungu, kwa sababu amri za Mungu zilitoka kwa sauti yake. Yaani maneno ambayo Mungu anakuambia hayo ndio ambayo autre pass, hayo ndio ambayo yana uzito zaidi kuliko maneno ambayo yameandikwa autre part. Unaweza kusema mtumishi, hapo unamaanisha nini? Maneno ambayo yanaandikwa yanaweza kubadilishwa, lakini maneno ambayo umeyasikia kabisa. Yaani mtumishi wa Mungu anapokuambia jambo fulani, hicho umekisikia, lakini mtumishi wa Mungu anaweza kukuandikia kitu fulani na hicho kitu kikabadilishwa. Kuna baadhi ya mabiblia zingine ambazo zinatambatamba, lakini wame alter maandishi, wame alter na nini? Ni kama hili jina la Yesu. Kwenye lugha ya Kiebrania ni Yeshua, lakini sisi tunaita Yesu Kristo. Na kweli lina nguvu, ni kwa sababu connection ambayo tunaipa jina hii connection na Mungu. Sasa Mungu anatumika sana na connection. Ndio maana unaweza kuwa unasoma Biblia ambayo haiko katika kweli, lakini kama hizi Biblia za washahidi wa Yehova, Biblia zao wanabadili badili maandiko nyingi sana mule. Wanazibadili, lakini isipokuwa wanazibadili connection yako mule, isipokuwa yeye wanapinga eti ya kwamba Yesu ni Mikaeli. Yeye ndio anasema, yeye wanasema Yesu ni Mikaeli. Sisi tunasema Yesu ni Mungu, tena Yesu ni mwana wa Mungu. Mwili ni mwana, roho ni Mungu ndani ya ule mwili. Sisi tunasema hivyo, lakini yeye wanasema ya kwamba Yesu ni malaika Mikaeli aliyetumwa hapa duniani kuja kukomboa dunia kupitia maelekezo ya Mungu. Unaona? Sasa kwa sababu hivi maandishi yote ambayo yanamtapa Yesu kuwa Mungu, huwa wanayangoa. Ila unaweza kusoma Biblia yao na utende kama una ile connection ya kiroho, kama ile connection nzuri ya kwamba huyu ni Mungu, huyu Yesu huyu ndiye Mungu, ukingali kwenye njia sahihi. Ndio maana mkiniuliza pia Biblia ipi ndiyo sahihi, kibinafsi mimi ninaweza nika recommend musome Biblia ya Neno, kwa sababu Kiswahili cha Neno ndio Kiswahili ambacho kitaelewesha watu wengi sana, na pia ndio Biblia kwenye ngambo yangu mimi, na pia kupitia sauti ya Mungu. Hii ndio Biblia ambayo Bwana amenichagulia mimi. Labda wewe unaweza kuchagulia Biblia tofauti kwa sababu Kiswahili chako ni tofauti kidogo, ndio, lakini mimi ndio Biblia ambayo Bwana ameichaguaga, ndio Biblia ambayo Bwana amepaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tutarudia tena katika kitabu hichi cha Wakolosai sura yake ya 4. Trepa. Hapa Paulo anawaambia wa Bwana, yani wa Bwana hawa, wakati huu wa wana wa Israeli, unaposhindwa kulipa deni ya mtu baada ya miaka kadhaa, au unaposhindwa kulipa deni kubwa, huyo mtu alikuwa na uwezo wa kukushtaki na anakuchukua, unakuwa kama vile mfanyakazi wake kwa muda kadhaa. Kuna hata familia nzima inaweza kuchukua, kama ni deni kubwa, familia hata nzima inaweza kuchukua, unakuwa wafanyakazi wa huyo mtu. Na ilikuwa ni amri ambayo ilikuwa limetoka kwa Mungu. Ili ilikuwa ni kitu ambacho kimetoka kwa Mungu. Mungu alikuwa na order. Yaani ili ilikuwa ni kufundisha watu ya kwamba mkichukua kitu mjitahidi pia kulipa, mjitahidi kulipa. Lakini sasa kwenye Agano Jipya Mungu anakuja kukamilisha ya sheria hii, isipokuwa mtu anaweza kuwa kweli amekosea. Kama mtu amekunyang'anya hiki, achia akichukue, mpe pia na vingine vyako. Kama mtu alikupiga hapa, sio mpaka wewe naye umpige, achia. Yaani sasa Mungu amekuja sasa kuiweka sasa, kuielewesha zaidi. Hawa wana wa Israeli walifundishwa utaratibu jinsi ya kuepukana na mambo kama hayo, lakini sisi tumefundishwa hayo mambo kwa mwanadamu sio rahisi kuepukana nayo. Kwa hiyo jifunze kuyachukulia kama mimi Mungu ninavyoyachukulia. Hacha wanadamu, kuna wanadamu wengi ambao wanatukana Mungu kila siku, lakini Mungu anawaacha. Kuna wanadamu ambao wanamlaani Mungu, praise the God, lakini Mungu anawaacha. Mungu alishuka hapa chini ya jua kutufundisha sisi nao pia gisi ya kudharau, gisi ya kudharau kama gisi yeye anavyokuwa Mungu wa kudharau. Haleluya. Haleluya. Satra kamba kandrego. Bwana Yesu Kristo ni mwema sana. Ninyi mabwana watendeeni watumwa wenu yaliyo haki na yanayostahili, mkitambua ya kwamba nyinyi pia mnaye Bwana mbinguni. Kwanza nitaflip andiko hili kidogo. Nitaanzia hapa tu, mkitambua ya kwamba ninyi pia mnaye Bwana mbinguni. Katika matendo yako, katika misemo yako, katika kuongea kwako, uwe unatambua ya kwamba unaye Bwana mbinguni ambaye anakuangalia. Ni kitu ambacho kimenisaidia sana katika wito wangu. Ni kitu ambacho pia kinaendelea kunisaidia sana. Sio kila maongezi Roho wa Bwana ataniruhusu niingie, kwa sababu huwa ananikumbusha hapo hapo. Ho pregatra, ninakuangalia mwanadamu. Bwana huwa ananiambia.
Seprim. Na sio kila sehemu ambayo ninaweza nikaenda. Sherehe mopre mandaka. Roho Bwana anaweza kaniruhusu kwenda kwenye mambo kama hayo. Mambo ya masengenyo sengenyo siwezi nikajihusisha kwenye mambo kama hayo. Ugomvi, watu kufokafoka, siwezi nikajihusisha kwenye mambo kama hayo. Roho Bwana hata niruhusu. Roho Bwana atanifunga. Kwa kuwa wewe naye pia wewe unatambua kwamba una Bwana mbinguni ambaye amekuumba, ambaye anajali na wewe, ambaye anakutafuta upate kumfanana prekasedra, ambaye ametuma manabii, ambaye ametuma mitume, ambaye amefufua wafu, ambaye ameponya wagonjwa, ili wewe naye upate kukombolewa, ili wewe naye upate kumjua, ili wewe naye upate kumwogopa. Reprekas. Haleluya, atrebadego. Wewe naye upate kumjua, oh mwanadamu. Haleluya. Tambua hicho. Utakapotambua hicho, utakuwa kwenye hatua nzuri sana ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu unaweza kuwa na bosi wa katika ulimwengu huo wa mwili, una kazi kabisa, lakini vitu ambavyo bosi wako anakuambia haviendani na mambo ya kiroho. Prekasedra, sifanye mambo kama hayo. Unaweza kuwa na mume au mke anakuambia vitu, lakini vitu hivi haviendani na mambo ya kiroho. Achana na huyo. Mungu unayejua mioyo ya wanadamu, ona Bwana, inaweka kila mmoja ambaye anasikiliza somo hili mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ng'oa madhabahu chafu ambayo itatuma Bwana wanataka kupendeza, wanataka kupendeza kwa unafiki, kupendeza Bwana kutokujifungua, kupendeza Bwana kwa kuanguka anguka. Ninabomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbinguni, ninasema asante kwa shukrani kubwa. Haleluya.